Haiwezekani. Hiyo ni ndoto. Wacha basi kama matusi utafungulia mfereji. Nimeona mwingine ati kwamburi kwamburi, sijui kwamburi kwamburi, sijui kunyamba, sijui nini. Ati kwambura kwambure. Ati pia yeye anatusi Gachagua. Yaani mtu amejibleed. Kwanza kwamburi kwamburi amejibleed. Mwanaume anajibleed, anakulwa nyuma. Unajipaka wewe ni gay. Mikono yote huku ni nyeusi na huku ni nyeupe. Unaingizwa nyuma. Na sitaki fika hapo. Juu ikifika hapo mimi najua hao watu wako na matusi, but sisi watu wa opposition tukitoa moja wanatuma Subaru. Sisi tutakaa katika nchi yetu ya Kenya bila uoga na bila kutishwa na mtu yoyote. Mimi kama Nuru Okanga niko ninajua sheria ya Kenya inasema nini, na ninajua mahali inasema sema hivi na kuna mahali nasema hufai kusema hivi. So mimi nikiongea nimeongea kwa niaba ya Wakenya, kwa niaba ya watu wa Tutam. Mwisho, mwisho nimeona watu wanapiga kelele saa hii.
Hiyo maneno ya
Kenya tuko kabila ngapi? Mbili. Kuna matajiri na maskini. Na matajiri ndio wanasema two term, maskini wanasema one term. Na matajiri hawapigi kura, masikini ndio wenye kura. So tunangojea 2027 tuone. Wakati Lazaro alienda mbinguni kukufa, alienda akakaa kwa mikono ya Ibrahimu. Tajiri akamwambia nitolee maji kwa tone. Mungu akamwambia mandugu zako asiposikia kule mbinguni. Na sasa wewe Ruto usiposikia tunaumia. Ati wewe kazi yako ni matusi. Unaambia Eugene Wamalwa atajui bei ya pamba. Mwanaume mzima unaambia mwanaume mwenzako ajui bei ya Always, ajui bei ya pamba.
But haku mention majina.
Alisema kutoka Kitale. Nani anakaa Kitale? Ruto anakaa Kitale? Matiang'i anakaa Kitale? Akasema mmenona mashavu na kichwa.
Haku mention majina.
Kwa hiyo kwanza, kwa hiyo opposition, si Matiang'i ndiye amenona na Gachagua? Na Matiang'i alimwambia kuli kwa bibi yake. Matiang'i anakula Kisii ndizi. Na hata wakati Uhuru alikuwa president alikuwa amenona, kwa sababu Uhuru alikuwa anajali wa Kenya. Huyu jamaa ajali wa Kenya. Huyu ameiba mpaka anataka kuwa CEO wa mahospitali. Mimi sijaiona president anataka kuwa CEO wa hospitali. Sijawahi. Matiang'i anakula kienyeji Kisii. Na pia wanawake wanapenda ile kitu mrefu na imenona. Vitu vikondo utapelekana wapi? Itazimia juu. Mtu utazimia juu. Wanawake pia anatakanga mwili imejaa baunza, amenona. Ndio ajisikie akiona miraba minne imejaa anajua basi nimepata mwanaume. So bibi ya Matiang'i anajienjoy. Bibi ya Matiang'i anamkula sawa sawa. Na mtu asiongelee mambo ya unono. Unono ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, na kukonda pia ni kutaka kwako. Kama wewe unakaa kila wakati unaibia Wakenya, unaambia piga risasi aende hospitali, akienda kotini, Mungu anaweza kukuacha. Nataka Mungu asababishe magonjwa kwa viongozi wako kwa serikali, wakuwe na hernia, wakuwe na kansa, wakuwe na pressure, wakuwe na depression, magonjwa yote. Tuliona Jenzu alisema wanakula mchele yenye aina ya chumvi, wako na magonjwa. Babu Owino, the only wale watu hawagonjeki kwa bunge ya saa hii. Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi na wabunge wale wako mrengo yetu hawagonjeki, lakini wale wako huko, ukiona mwingine anaitwa Waluke, ushakutana na Waluke one on one, hata afadhali Prukenge ngozi ako na pesa na ameparara kama jivu. So sisi kila mtu akule kwa mama yake. Matiang'i bibi yake anampikia, na Matiang'i akipata bibi hajapika anaingia kwa mama yake, mama ameshapika, anakula kwa time, vegetable mzuri. Ruto anachelewa kukula mpaka ana appetite. Yeye ako na appetite ya pesa, kuiba pesa. Yeye anaotanga tu pesa, akiona shamba nini. Sasa ile ya Tuju wanamezea mate. Na mimi nataka niongelee hii mambo ya Tuju kidogo. Tuju kwa nini anateswa? Tuju wale matajiri ambao wako karibu na hii Atalanta, inaitwa Atalanta. Hii imejengwa kiwanja.
Raila Odinga International
Raila Odinga hata hii akiita Winner Jofu Stadium haitusaidii. Ameshagonga Raila, tuna haja. Raila rest in peace. Hii Atalanta hii matajiri wengi watakulwa hii Atalanta. Kwa sababu gani? Matajiri wanataka wale watu wako kwa serikali wawanyang'anye watu wako hapo, wajenge mahoteli kubwa kubwa na wajenge malodging. Ili mpira ikichezwa hapo wachezaji wakuwa wanalala kwa hizo malodging zao. So Tuju anyanyaswa kwa sababu ati hana uwezo wa kulipa loan. Tuju ako na uwezo. Na Jimmy Wanjigi alikuwa amesema amlipie hiyo pesa, lakini wanataki hiyo eka 27 ili wajenge mahoteli, wajenge manyumba, mabibi zao na familia zao zikuwe na faida. So mimi nataka niseme Kenya itafika wakati tutachoka na tutarudi kwa barabara. Wanasema ati oh, wanajenga affordable house. Affordable house ati kununua hiyo nyumba ni 2.4. Maskini mgani ako na 2.4? Kama hiyo nyumba sio matajiri, ati nyumba ya pesa kidogo ni 1.5, 1.2. Ni nani huyo umekaa Soweto unaenda kununua 2.5 na shamba 200,000 imekushinda? Hizo manyumba ni za Ruto. Na si Ruto anajenga manyumba, Wakenya watoka hapo. Yaani Ruto anakukata mshahara ajenge nyumba. Tena hiyo nyumba ikiisha ati anataka ununue. Unaona venye Wakenya tunachezewa. Na wajinga wanasema tutam, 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 tutam. Mimi nitaimba one time mpaka kwa mchanga chini. So mimi naombea Tuju afueni haraka, apone haraka, arudi afanye kazi zake. Na mimi nataka niambie Kalonzo, Matiang'i, hiyo timu yote ya opposition tusimame na Tuju. Tuju hata kama alikosea baba Raila Odinga, hiyo maneno iliisha. Hata Ruto alisema hii mwaka hii mzee nikiingia kwa uongozi hata hii sumbua Kenya, nitampeleka Bondo kwa wheelbarrow bila kujua. Sasa amempeleka. Ati sasa watu wa Nyanza wanafurahia ati Raila alizikwa sijui na carpet ya red kila mahali.
State Funeral.
Ati state funeral. Hiyo itatusaidia nini na mtu wetu ameshaenda? State funeral inafufushanga mtu. Mimi ingekuwa state funeral inafufusha mtu, mimi ningekubaliana Raila Odinga azikwe na state funeral. Mtu ukizikwa na state funeral ya or state ya mathiata na mtu hajaamuka, hiyo imesaidia nini jamii? So mimi nataka niambie mandugu zetu wa Nyanza, amkeni kwa usingizi. Na mimi niliona pia mtu mwingine kule Mombasa akitabiri, anaitwa sijui Ezekiel Machandarua. Ezekiel, wacha broker. Wewe hubiri Injili. Mimi nilijua wewe ni broker wakati Raila Odinga alikufa na huku kuja kumfufua. Ezekiel Odero na Owuor. Mimi naambianga peupe, wacheni kutembeanga na watu kwa majeneza, mnaficha nyuma ya tent, alafu mnaenda mnawafufua, wanakuja wanatembea, mnasema tu mnafufua watu. Mtu mkubwa amekufa hii Kenya, Raila Amolo Odinga, huyo ndio mungefufua. Walai Ezekiel Odero angekuja afufue Raila venye anasemanga anafufua. Mimi na familia yangu na mama yangu tungehamia Mavueni. Lakini venye Raila Odinga alienda kwa mchanga, hakuna pastor anaweza fufua mtu. Msinidanganye. Nyinyi pigeni tu biashara kule Mavueni na siku zenyu zitafika. Hao watu mnaweka kwa majeneza, mnakuja kwa msafara, mnaweka mabodyguard wasione hapo mahali mnaombeanga, mnafunika, mnachukua mtu mnafunga mguu hivi. Anatoka huko na vitu anafanya hivi. Alafu mnamzingira, mnafungua hiyo nini, mnasema haleluya, anatembea. Hiyo ni uongo mtupu. Nyinyi ni wakora na nyinyi ni wezi. Na mbele ya Mungu, Mungu kama unaona hii Kenya watu wawili wanatunyanyasa, Ezekiel na Owuor, piga hao viboko. Hao ndio inafaa anguke na mandege. Waje kutusumbua hapa ati pokea nyota. Nyota na watoto wako wanasoma nje, na wale unapea nyota akirudi nyumbani anaota ndoto mbaya. Mnasukumia watu mapepo. Mimi nimekuwa na mama mwingine hapa Jacaranda, wakati nimetoka nyumbani amenitafuta paka hapa, jana tulikuwa na yeye. Hata kesho nitamtafuta akuja aongee. Amekuwa kwa Ezekiel 2 months ameuza nyumbani kuku zote, ameuza ng'ombe, amekodesha shamba, pesa anapeleka kwa Ezekiel. Ati Ezekiel anamwambia ati huyo bwana ambao uko na yeye ati si bwana yako, ati toa dhabihu nikuitie bwana yako. Ametoa dhabihu mpaka mang'ombe 4 5 zimeenda, hakuna bwana amerudi. Alafu mwisho akienda kuona Ezekiel anamwambia Ezekiel anaenda Amerika, hayuko. Wewe sasa enda, tutakupigia simu. Amepiga simu, amemblock. Kwa nyinyi ni wachungaji aina gani? Alafu kuna mwingine pale Uasin Gishu, nimeona sijui anaitwa nani, Ruto. Unabomolea watu mashamba manyumba shwari. Hapo ahole apostle. Posto mzima pale ni Uasin Gishu ama imekuwa wapi? Acha Mungu, nimeona hiyo taarifa na hii mvua. Apostle mzima anabomoa nyumba, anasema ati hiyo shamba ni ya kanisa. Walai kama nitaona wachungaji, Ezekiel yako mbinguni, Uwori yako mbinguni. Walai mimi naambia Mungu nichome. Nitajua pia mbinguni wanahongana. Mimi Kenya natambua watu wangapi? Sasa natambua watu watatu. Mimi nasemanga kila siku, walisema Pastor Kanyari ati ni mkora. Pastor Kanyari alikuwa anataka kutrend hiyo wakati akisema 310. Na sasa hii Pastor Kanyari si mkora. Pastor Kanyari mimi naendanga huko ni mtu straightforward. Na huyo ndio natambua. Wa pili, Ng'ang'a. Kienda kwa kanisa ukilala unapigwa kofi. Kwani kwako hakuna kitanda? Kwenda lala kwako. Kwenda go and rest your home. Ng'ang'a, piga hao makofi kabisa. Wanakuja kwa kanisa kulala. Hata Yesu aliingia kwa kanisa akanyorosha. So mimi wachungaji wawili hii Kenya ndio mimi ninapenda. Kanyari na Apostle Ng'ang'a. Na watu wakisema hivyo wanasema, oh, wamenilipa kuharibia wachungaji wengine majina. Kwani nyinyi si pia mnilipe niwaharibie wengine? Ukijua nalipwa na Kanyari, hata wewe kuja unilipe. Hiyo ndio kazi yangu. Na mimi hakuna mtu nalipwa na yeye. Matendo ya mtu inafanyanga mtu anasifiwa. Kanyari hana udaku. Apostle Ezekiel, Apostle Ng'ang'a na kujanga hapa Jacaranda. Sijaiona amefufua mtu hapa ametembea. Anahubiri venye injili iko. Ni kumwaga maji uanguke huko. Na ukileta ujinga tena anakusaba makofi. Huwezi leta kwa madhabahu ujinga. Lakini Ezekiel amekuja hapa Jacaranda akafufua mtu. Viwete wangapi walikuwa hapa Jacaranda? Nani aliona kiwete akitembea hapa Jacaranda? Kwani hii Jacaranda haina viwete? Mavueni tu ndio kuna viwete walitoka wakatembea. Hii Jacaranda haina mabubu. Tuliona ati bubu ametoka Mavueni ameongelea hapa Jacaranda. Ni bubu wangapi wako hapa Jacaranda? Tuache ukora. Tuache ukora. Wacheni ukora nyinyi. Wache Ezekiel. Ati wewe ni nabii, hata mimi ni nabii kukushinda. Na watu nikiongea hivyo wanasema ati Ezekiel atanilaani nikufe. Kwani wewe ni Mungu? Ezekiel ni Mungu. Venye Ezekiel anaongea na Mungu, ndio pia mimi naongea na Mungu. Mimi nilikuwa pastor. Na mimi nasemanga nikimalizana na siasa hivi nafungua kanisa. Tutanyoroshana na nyinyi mapasta wakora.
Mnaona?
Nyinyi watu wakora, nyinyi mnajifanya mnaona na muoni. Mnataka sadaka yetu. Tutakutana hiyo wakati nitaamua nimeweka siasa chini, niko na Biblia kwa mkono. Walai, washirika watawakimbia. Mimi nilikuwa a very powerful pastor. Watu wakiniona kwa siasa mimi najua venye mapastor wanaongea na Mungu, ndio pia mimi ikifika jioni naambia Mungu, Mungu, kama umenisaidia hii regime ya Ruto, sijapigwa risasi, sijafanyia abduction, kesho pia nisaidie. Mimi niko na ulinzi. Mimi ni kama Daudi, Jabesi, Shadraka na Abednego na Shadraka. Waliambiwa tarumbeti itakapolia muabudu mfalme. Ngo. Ruto hatutakuabudu. Ngo. Nimesema ngo. Na Ezekiel sitakuabudu. Ngo. Niombee nikufe. Tuone utapata nini. Nikukufu kule nyama yangu. Na mimi huwa nasema na nilisema na nilisema, na hiyo ndio msimamo yangu. Nilisema na nikarudia na bado narudia. Kama Ezekiel hakufufua Raila, Ezekiel haonangi Mungu, hata hajui Mungu anakaa wapi. Hizo white unavaanga tu ni PR ya sadaka. Wewe ni kama mtu wa duka. Wale atanunua hiyo siku anunue, usiponunua enda. So wewe PR yako hizo manguo nyeupe nini na nini. Nilikuwa natarajia Raila akitoka India akifika pale airport, wewe uko tayari na Biblia. Useme ai, receive, pokea nyota ya uzima, kufuka. Raila atoke kwa jeneza. Lakini tulitoa Raila hapa, tukapeleka Kasarani, tukapeleka kwa bunge, tukaenda Nyayo, tukatoka Nyayo, Kisumu, Kisumu, Bondo. Baba tukazika. Alafu mnatuambia mnafufua. Kwa mnafufuanga maiti wale mnatembea na wao. Mwache kutupima bangi bwana. Mwache kutupima bangi. Wacha kupima Wakenya bangi. Watu wameuza mang'ombe juu yako. Na hiyo ndio ukweli kwa huku nje. Pale kwa kamera umeomba, mtu mgani anakaa kwa kamera kutoka, kwani unakula saa ngapi wewe? Hata Yesu alifunga 40 days, alikuwa amemaliza. Kwani wewe umefunga siku milioni 1? Kila saa ni mic. Hey, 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 hey. Biblia inasema kuna maombi ingine ni kelele kwangu. Wacha kupigia Mungu. Hata nyinyi ndio mnafanya mafuriko inaua watu. Mnajifanya mnafufua na Mungu anakasirika, analeta mafuriko inaua. Kama Ezekiel unafufua, kuja hapa Lee Mochari, fufua wadosi. Fufua Lee Mochari, wadosi wamelala wengi leo. Toka Mavueni, chukua ndege, ambia Ruto niko na power ya kufufua watu Lee Mochari. Kuja fufua hao. Mimi siogopi. Mwanaume anakufia nje. Na mimi kama Nuru Okanga niko na zaidi ya watoto watatu saa hii. Nikikufa wataniita. Sina, sijaluzi. Mluya kamili akishatoa mbegu, yeye anakuanga hana haja. So hata mkisema nini, muongee nini, mimi ni mtu wa one term na bado ndazidi kupigania Linda Mwananchi na bado ndazidi kuongea. Nikiona mchungaji ameenda wrong, tunanyoroshana. Hiyo ndio kazi yangu. Na wengine wakisema ati nimenunuliwa, hata wewe kuja uninunue na uniambie unataka ninyoroshe nani, utapiga yeye. Lakini mtakoma, mtaacha ujinga. Rest my case.
No, Mheshimiwa Nuru, kabla hujaenda, tumeona leo kiongozi mmoja wa Linda Mwananchi akiwa Mheshimiwa James Orengo akiwa pamoja na Mheshimiwa Rais Ruto. Maybe kuonekana kwa James Orengo na Ruto kunaweza tingisha muungano wa Linda Mwananchi.
Unajua mimi kama Nuru Okanga natambua kuna vitu mbili katika nchi yetu ya Kenya.
Ndio.
Kuna governor wa nchi na kuna governor wa county.
Yes.
Orengo ni governor wa county. So ilikuwa aende apokee ahadi za Ruto za uongo, na Orengo alisema mzuri, Bwana Rais, tumekukaribisha Siaya, wewe kuja na ukuje, lakini mimi kama Orengo niko na siasa zangu. Orengo alisema hivyo. So mimi sioni hapo wale wanasema tu oh, Orengo anahama anaenda two term, oh Orengo sijui. Orengo ako na haki kwenda Siaya kwa sababu yeye ndio president wa county. Hakuna kitu Orengo amefanya mbaya hapo. Orengo is a president of county. Ruto is a president of Kenya. What is your problem?
Na pia ndugu wa Pastor Ezekiel alikuwa hapa kwa uwanja na Crusade na akakutambua wewe. Akasema anatambua kazi yako.
Mimi hao watu mimi nakwambia mimi ndio Daudi na mimi ndio Yabesi na mimi ndio Shadrach, Abednego na watu wengine walikuwa kwa Biblia walitetemesha nchi. Watu wadogo lakini nchi zilitetemeka. Ukiangalia huyo pastor mwenye alikuwa hapa kwa Jacaranda, hata mimi nilipigiwa simu nikaambiwa nikuja ambia mimi nimeshika ground nyumbani, niko kwa campaign.
Yes.
Next time ukikuja nitakuwa. Ezekiel anampiga vita usiku na mchana. Na mimi kwa nini mimi natambua Pastor Ng'ang'a?
Na ni ndugu yake.
Pastor Ng'ang'a most anakuanga hapa na Crusade. Si nyinyi huwa mna record na mnatuma na mnapata views.
Ndio.
Unapata kitu kidogo. Ya Ezekiel usha record ukapost kama hata puli chini channel yako. Hiyo ni roho gani? Roho ya unyama na unasema umeokoka. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa Ezekiel. Nikapiga na yeye picha, nikarekodi, nikapost. Nilifika hata sikuwa nimetoka kwa compound, nikapigiwa simu na PA wake. Ati apostle amesema toa hizo picha zote ama channel yake irudi chini. Si nilitoa? Huyo ni mtu wa kukubembeleza. Mtu ako na roho kama ya simba. Hata afadhali simba inaweza ona sungura na ipiti isikule. Pastor ni yule mtu analea watu. Venye Ng'ang'a anakujanga hapa Jacaranda, ako na TV yake na baada anaruhusu media zingine zimuuze. Kwa sababu pia nyinyi mnapata hapo views. Ezekiel anakujanga hapa, watu wake wakikuona tu na simu ukichukua hivi wanakunyang'anya simu. Ama wana time ukipost wanaenda na pull it down. Unakumbuka Embarambamba akilia. Ezekiel alikuwa ameenda na channel yake. Embarambamba akavaa skirt. Unafanya mwanaume anavaa skirt na wewe ni apostle, ahole apostle. Ahole unafufua watu.
Is a stupid man. Na mimi simpembelezi, namwambia kwa sababu nilikuwa kwake, namjua. Na zile vitu zinafanyika pale kwa Ezekiel, walai mwenye hajaenda kwa Ezekiel ndiye anaweza. Lakini mimi mwenye nimekaa naye kwa table hivi, nikakaa kwake wiki moja, zile biashara zinafanyika pale. Bwana, wacheni tu. Msiseme huyo jamani pastor.
Mheshimiwa Mheshimiwa Nuru, wewe ni mtu wa ODM. Na Friday tunaona tuko na NDC. Sijui comment yako ni gani?
Mimi NDC iko Saturday, sio Friday.
Okay.
Wewe si mwanasiasa, hufai kuongea hata mambo ya siasa. Wewe acha nikupee content, uuze upate views zako.
Yes.
Mambo ya ODM mimi nitaongea next week Monday. And I rest my case.
Thank you.
Wacha niongee.